Kwa jina naitwa Lukia Adam Mpambile, afisa ustawi wa jamii, halmashauri ya wilaya Kasulu. Okay. Tunapoadhimisha hii siku 16 za kupinga ukatili, kwa halmashauri ya wilaya Kasulu hali ya ukatili ipo, ila bado tunaendelea kutoa elimu kwa bidii sana kwa jamii ili iweze kuwafikia na wale ambao wanatendewa matendo ya ukatili waweze kutambua haya ni matendo ya ukatili na kuweza kutoa taarifa sehemu husika. Lakini mashauri tunapokea na tunajitahidi kupambana nayo ili angalau tufikie kwenye level ambayo kutakuwa na usalama katika matukio ya ukatili. Elimu inaendelea kutolewa na elimu imetolewa, lakini bado ipo chini kidogo. Ni wachache ambao wanakuwa wanaripoti matukio, lakini siku zinavyozidi kwenda tunaona kidogo kuna muamko. Kama walikuwa wanakuja wawili wataongezeka kidogo kulingana na elimu ambao wanaipata. Uitikio sasa hivi ni mzuri, watu wamekuwa wanatoa taarifa wanaume kwa wanawake.
Ni matukio aina gani hasa ambayo yanaripotiwa sana?
Matukio ambayo yanaripotiwa sana ni ukatili wa kutelekezwa kwa watoto. Watoto wanatelekezwa sana, wazazi wanaacha watoto katika kutoa matunzo na malezi, wazazi wanakimbia familia haswa wa baba. Katika maeneo yetu wengi wanaacha wamama wakiwa wanataabika, na pia kupigwa, wamama wanapigwa kwa asilimia kubwa kulingana na mila, naweza nikasema ni mila na desturi zao zinawafanya wengi washindwe kuja kutoa taarifa, kwa sababu wanaamini kwamba kule kupigwa ni njia mojawapo ya katika mahusiano. Lakini kutokana na elimu ambayo tunatoa sasa hivi, angalau wanaongezeka katika kutoa taarifa na kushughulikia mashauri yao.
Hakuna wanaume ambao labda wanaleta kesi zao na wenyewe wanawake wamewakimbia, wamewatelekezea watoto?
Wanaume wapo sasa hivi, kuna mwamko kidogo, tunasema kidogo wanaume wanakuja, lakini mpaka mwanaume aje ajieleze ni tayari mwanamke alikuja kutoa taarifa na yeye ndio unajua kwamba na yeye anapata ukatili katika ndoa yake. Wanaume wamekuwa wazito sana, na ndio maana tunatoa wito kwamba waje watoe taarifa ili tuweze kuwasaidia kimawazo, ili mwisho wa siku na wawe huru katika maisha yao. Kwa sababu wamekuwa wanafanya maamuzi mengine tofauti, anaweza akakimbia familia au anaweza akaamua kufanya jambo lingine, kumbe na yeye yuko katika miongoni mwa watu wanaofanyiwa ukatili. Lakini kundi kubwa ambalo linaathirika na ukatili ni wanawake na watoto. Hao ndio tunapata kwa asilimia kubwa.
Na kwenye swala la kuripoti hasa, labda mmekuwa mkielimisha kwamba waripoti wapi, maanake kidogo imekuwa pia ni changamoto. Mwingine anaona kama hana haja ya kwenda kwa viongozi na ofisi ziko mbali, mwingine labda uko Kitanga, mnawaambia waende kuripoti wapi wanapona matukio kama haya?
Na kwa kweli hiyo elimu tunaitoa sana, na ndio maana tunapata taarifa angalau. Kuna sehemu ambazo wanatakiwa kuripoti na elimu tunatoa ofisi za serikali za mitaa, kwa wenyekiti, watendaji, ofisi za ustawi, na kuna namba ambayo sasa hivi unapiga moja kwa moja 116 ambao unaeleza changamoto zako na unahudumiwa kwa haraka. Wananchi wanafahamu na wanatumia sana.
Namba pia.
Kuna mwamko mkubwa sana wa kuitumia sasa hivi.
Okay.